Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza na Bongo Trending. Yes, siku zote tumekuwa tukiamini kwamba wawili wakipendana watatu hana nafasi, na mara zote kwenye mapenzi tunasema watu wawili wakipendana kwa dhati basi hakuna ambacho kitawatenganisha. Sasa vijana wawili wa kijiji cha Nalasi Tunduru huko mkoani Ruvuma wamelazwa katika hospitali ya misheni ya Mbesa baada ya kunywa sumu ya panya kwa nia ya kujiua baada ya wazazi wao kuwakataza kuoana. Yes, sasa vijana hawa ambao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa muda mrefu sana walifikia uamuzi huo baada ya familia zao kugoma kuwaruhusu kufunga ndoa ili waweze kuishi kihalali. Sasa mashuhuda wa tukio hilo walipata kusema kwamba wapendanao hao ambao wanafahamika kwa jina la Njese Saidi mwenye umri wa miaka 20 pamoja na Fatuma Mfaume mwenye miaka 19 walichukua uamuzi wa kutaka kujiua Novemba 25 mwaka huu majira ya saa 11 jioni baada ya kukodi chumba katika nyumba ya kulala wageni ya Silaju iliyoko kijijini hapo. Sasa mashuhuda wakaendelea kusema kwamba baada ya kukodi chumba hicho waliingia ndani, lakini baada ya muda mfupi mhudumu alisikia sauti za kutisha kutoka kwa wateja wake, hali iliyomfanya apige kelele za kuomba msaada kwa majirani na kwenda kuvunja chumba hicho. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda hao, baada ya kuvunjwa chumba hicho waliwakuta wote wakiwa wakikoroma na kutoa povu mdomoni, hali ambayo iliwafanya kukodi gari na kuwapeleka hospitalini kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Sasa akiongea na mwandishi wa habari hizi hospitalini hapo, Saidi alithibitisha kuwa walichukua uamuzi huo ili kuondokana na kero na misimamo ya wazazi wao ambayo bila sababu yoyote wamekuwa wakiwazuia kuhalalisha ndoa yao. Alisema kuwa uamuzi wao waliuchukua kwa hiari yao wenyewe ili kuthibitisha upendo kati yao kwa familia zao pindi wakiwazika katika eneo moja. Yes, kwamba wao waliamini kwamba wakizikwa kwenye eneo moja basi angalau wazazi wanaweza kaona kwa namna gani hawa watu walipendana kwa dhati. Sasa naye mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbesa Dr. Masaga Masaga, yeye alikiri kuwapokea wapendanao hao na kwamba wanaendelea na jitihada za kuokoa maisha yao kwa kuwapatia matibabu. Alisema awali waliwapokea wako katika hali mbaya sana, lakini baada ya kuwapatia huduma hali zao ziliendelea vizuri na mpaka hivi tunavyoongea wako na hali nzuri. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Jemini Mushi, yeye amethibitisha kuwapo kwa tukio hilo na kwamba polisi wanaendelea kufanya uchunguzi kwa kuwahoji wahusika. Kamanda wa polisi akasema kuwa endapo uchunguzi ukakamilika na kila kitu kikawa sawa, basi wapendanao hao watapelekwa mahakamani ili kujibu shtaka la kutaka kujiua. Yes, kwa kweli mtazamaji wa Habari Kwanza, unadhani kitendo cha wapendanao hao wawili kuzuiliwa kuoana na kufikia uamuzi wa kutaka kujiua ili angalau wazikwe kwa pamoja ili kama njia ya kuonyesha upendo wao wa dhati ni kitendo sahihi kwao? Ama ingekuwa wewe mzazi wako anakukataza kufunga ndoa na yule ambaye unampenda, ama anakukataza kuolewa na yule ambaye unampenda wewe kwa dhati, ungechukua uamuzi gani? Fanya kuweka comment hapo chini. Naendelea kukusihi kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kutazama video zetu nyingi na nyingine nyingi ambazo zinakujia. Na nisahau kwamba kukushukuru wewe ambao umesha subscribe tayari, kwa sababu sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 200,000 na tunaendelea. The numbers growing. Chao chao.